KASACO TV, we make it happen.
Uhali gani ndugu mtazamaji wa KASACO TV? So mimi naitwa Gashanti Mama Brand aka Promoter. Kwa siku ya leo tupo kwenye Smile Foundation, msingi wa tabasamu ama msingi kwa wale watu ambao wamepoteza tabasamu. Kwa siku ya leo so nimefurahia kukutana na watu wawili hapa. Kwa upande wangu wa kushoto hapa kuna Dogo Vevo, afu kwa upande wangu kama tuseme wa kulia, wa kushoto pia ya huku wa kulia afu wa kushoto kuna dada yake ya Clam Vevo. So mimi kama Ashanti Mama Brand ama familia ya Sinafu Sumaili tumejitolea kwa kile kidogo kuja kumsaidia Clam Vevo pamoja yeye na dada yake, kwa sababu watu wanaelewa kwamba hapa hawana mama wala baba. Cha kwanza hapa nina simu ndogo kwa sababu ya mawasiliano. Wanakuambia siku zote ukiwa mtoaji haijalishi kwamba mpaka uwe na vingi, so hata kile kidogo ambacho Mungu amekubariki unatakiwa ule na watu wengine. Na hapa kuna beseni mbili pamoja na sabuni. Nimejitolea kwa sababu ya kuwatolea kwa siku ya leo, so wanaweza kaongea machache kidogo ambao unaweza kujisikia. Kwanza unaendeleaje?
Kwa fresh.
Uko poa? Mpole sana.
Sana.
Okay, hivi kwa majina yako kabisa halisi unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Zawadi.
Hamisi Zawadi. Ila unaongea sana kinyonge, haijalishi kwamba unamuona mtu kwa mara ya kwanza ama ndo kawaida yako tu unakuwa ni mpole mpole.
Huwa inatokea tu mara kwa mara, unakuta inatokea tu ghafla tu nakuwa hivyo.
Okay.
Mara nyingine unakuta nakuwa mwenye furaha.
Okay.
Sasa ndio hivyo tu, mabadiliko badiliko tu.
Okay. Na hayo mabadiliko yanatokana kwa sababu ni vile umekaa, kuna vitu unaviwaza baadaye. Unajua kwamba ningekushauri kitu ama ningetoa kama ile wanasemaga tuseme kwamba kumpashia mtu kama maanani. Kwa sababu gani? Sidhani kama everyday utaishi na mimi ama sidhani everyday utaishi na wale watu ambao umezoea, lakini kuna ile wanasema kwamba ukimwona mgeni anafika basi ujue kama leo nimelala njaa lakini leo naweza nikala. Unaelewa? Mwisho wa siku unakutana mtu anakufuata afu anakuona kwamba kama umekasirika ama uwepo wake hujakufurahisha, na kama kitu akileti happy kwa upande mwingine. Ila ningesema kwamba naona kama ni kawaida yako, kwa sababu ni sio mara ya kwanza nakuona uko hivi. Ila watu wangetaka kufahamu hasa zaidi sana ambacho kinakufanyaga ukiwa kwenye umati wa watu ama ukiwa tu peke yako inakufanya unapoteza happy. Ni vile unakumbuka waliotuacha ama ni vile tu unakuga unajisikia ni mazingira ambayo ushajijengea?
Waga nakumbuka tu waliotuacha.
Okay.
Ndio anasababisha mimi unakuta napoteza happy kihivyo.
Ila jamii ambayo inakuzunguka ama upande mwingine kuna ule wakikuona mtu yoyote ule anakuja kufanya kitu kama kukusaidia inakuwa inawakera upande mwingine, ama wanasema kwamba siku hizi wamekuwa moja mbili tatu, ama ni vile tu wanakuwa ni waelewa, wanasema kwamba Mungu azidi kuongeza ama Mungu azidi kuwaletea watu wengine zaidi yao.
Mi sijui, kila mtu ana moyo wake.
Okay. Okay.
Kila mtu ana, yani sijui kama
Ana jinsi anavyojisikia. Okay. Haya, twende upande mwingine. Mambo vipi dogo?
Fresh.
Usalama upo?
Salama upo kabisa.
Mbona kama unatabasamu ama kuna kitu umekisikia happy kwa siku ya leo?
Ah, hamna.
Ila
Hamna kitu tu.
Vevo nani Clam ama niseme tu nikuite dogo cause Dogo Vevo. Okay, of course jina lako halisi ni nani?
Shukuru.
Shukuru.
Yeah.
Shukuru ndo jina ambalo umepewa na baba na mama.
Eh.
Okay, ndo jina lako halisi Shukuru. So nimekukuta hapa pamoja na dada yako cause hapa hivi kwa siku moja ama kwa siku nzima unakaga hapa nyumbani kila siku ama ni vile tu unamwacha dada yako afu unaingia kwenye masuala mengine?
Nikifika kikazi natembeaga sana. So, lakini kama sina kazi naikaaga hapa hapa nyumbani.
Lakini Unakaga hapa hapa nyumbani.
Yeah.
Lakini kwa siku ama unavyozoea kuishi unakuaga na zile kazi za kushtukiza, una mawasiliano zaidi ya kusema kwamba kuna mtu anakupigia simu alafu unaenda kazini?
Sio sana. Sio sana kivile.
Okay. Kabla hujahojiwa ama kabla hujakuja kwenye industry kuonekana kwenye ma interview wala nini, ulikuwa unafanya kazi gani ama ulikuwa unajishughulisha na nini zaidi?
Udensa.
Kudensi.
Eh. Ndo nikatoka kwa udensa nikaona udensi havina maana kwangu.
Okay.
Acha nifatane na Vevo yani.
Okay. Okay, ndo ukaanza kumuiga.
Eh. Nikaanza piga mazoezi we, nikapiga mazoezi nikamaliza.
Okay.
Yeah, kwa sasa hivi niko fresh kweli.
Okay. Aya, ulianza kupiga mazoezi unaona kama miezi mingapi ama miaka mingapi unapiga mazoezi?
Sio miezi wala miaka.
Okay. Okay.
Kama siku tatu, siku nne na ingaanza weza.
Okay.
Na nikaanza piga piga mazoezi nini.
Ndio.
Na mimi nikaanza onekana kwenye ma TV kwa Alexander.
Okay. Aha.
Unaona?
Ila kwa vile mara ya kwanza umeonekana kwenye Alexander TV, so uliwafuata wewe ama ni vile tu walikuonaga wakasema kwamba tunataka kufanya kazi na huyu dogo?
Walinifuataga wao.
Walikufuataga wao. Hapa nyumbani ama ilikuwa ni maeneo ya huko?
Waliniitaga wewe wenyewe.
Ndio.
Yeah.
Walikuitaga wewe na simu?
Waliniitaga tu si kule kwa Alexander TV.
Ndio.
Kuna waga rafiki yangu, kakake ya rafiki yangu ambaye anatumikaga kule Mwagasombe. Sasa ndo akaniambia njoo kesho tukufanyie interview.
Ndio.
Yeah. Na ndo nikaenda kule tukapiga interview nini. Mambo akaenda.
Ila umesema nyinyi mnakuwaga tu wawili, so huyo kaka yako ni kaka yako kiaje, kimazoea tu mmezoeana ama kaka yako ndio unamuita Mwagasombe ndio kaka yako?
Blaza ule namuitaga tu blaza maana ni mkubwa kwangu.
Okay, Mwagasombe ndio unazungumzia au?
Ile
Ndio walivyokufuataga wakakufanyia kazi. Okay, na mwisho wa siku mpaka sasa hivi hatua ya maisha yako unaiona utofauti kabla ya pale mpaka sasa hivi?
Tofauti kabisa.
Mkubwa. Mpaka siku hizi unakuwa na mashabiki. Ukipita sehemu wanakuita.
Wananiita Vevo, Vevo.
Okay. Ile kitu unajisikiaje kwanza kwa upande wako?
Furaha kabisa. Yaani amani kabisa.
Hapi. Ila tuseme tuende kwanza hapa zamani cause haujaanza kuonekana kwenye ma TV. Ulikuwa unafanya ukipata kazi mwisho wa siku ulikuwa kwanza unamwambia dada yako ama vile tu mimi si ni ndo kaka bana, acha kwanza niende alafu nikirudi ndo nitamwambia nilikuwa sehemu fulani.
Hapana, nilikuwa namuaga kabisa. Yeah.
Namwambia.
Namwambia wa sister, mimi na kazi hapo juu, naenda simu fulani.
Okay.
Nikitoka kule nakuja oga na lala kweli.
Okay, mwisho wa siku unakuja kuoga na lala.
Yeah.
Na pia kingine tuseme kwamba dada yako alikuwa anakupashia usia gani kabla ya kwenda kazini? Ama hujaelewa usia ile kusema kwamba fulani unaenda sehemu fulani 1 2 3. Ndio maana ya usia, ama hujaelewa ninachokuuliza?
Sijakuelewa.
Yaani nauliza hivi, kabla ya kwenda sehemu dada yako alikuwa anaenda na kupashia neno gani kwamba huko ambako unaenda uende kufanya 1 2 3?
Hakukuwa ananipashia vyovyote.
Alikuwa hakuambii chochote. Ama kusema huko ambako unaenda usikawi kurudi nini?
Wala hapo ndo nakuelewa kabisa.
Aha.
Kuna muda alikuwa ananiambia eti usikawie, maana kuna sehemu ambayo tutaelekea.
Okay. Okay.
Sasa siku nyingine anasema poa poa, mimi niko free, hakuna sehemu kweli ya kuelekea
Okay. Okay. Sasa kabla ya mimi kufika hapa, kuna watu wengine ambao wameshakuja kutoa chochote kwenu?
bado.
Hakuna.
Yeah.
Na hicho kitu wewe kwa upande wako unaji appreciate vipi ama unaweza ukasema nini kuhusiana na watu ambao wanakutazama?
Mimi nashukuru sana na nazishia baraka kwao.
Okay. Okay.
Mungu tu awabariki na azidi kuangalia.
Okay. Ndio.
Yeah.
Ila ni hapa ni kama sasa nyinyi wawili. Si hii simu iko hapa? Sasa nyinyi wawili ndo mtajua kati ya mkubwa ama mdogo nani ambaye anatakiwa kuimiliki hii simu.
Mimi yani.
Wewe. Kwa nini wewe?
Mimi sina simu.
Wewe una simu. Dada ana simu. Ana simu kubwa ama hii ndogo?
Hii ndogo wewe.
Hii ndogo. Kwa nini wewe usichukue ya dada yako afu dada yako achukue hii?
Yachukue hiyo hiyo yake.
Achukue hiyo ya kwake. Yaani kwa upande wako mwingine wewe umpendagi sana dada yako, si eti?
Yeah. Nampenda.
Sasa unampenda sasa, kwa nini yeye abaki na cha zamani wakati yeye ndio binti anatakiwa kubaki na kipi afu wewe uchukue cha zamani? Unatakiwa utoe maamuzi hapa hapa ili kwa sababu siku nyingine nikirudi hapa nikutane dada yako ndo ana hii simu hapa na wewe. Na hapa hapa leo leo mnabadilishana hapa hapa. Yeye anachukua hii mpya na wewe unachukua ya zamani. Maana kinakuwa kimbembe.
Sababu hapo mimi sijajua kutumikisha ile ya kwake. Da.
Ona, samahani kama nitakuwa nasema vibaya. Hiyo ya kwako itoe hapa. Sasa anasema hajajua kutumikisha, itoe hapa. Unanitolea macho. Atoe hapa tuone. Wewe unasema hujui? Okay, hii na hii hapa inapishana ni sasa wewe unakataa hii. Sasa hii hapa ndio utazidi kuielewa.
Da. Hapo ndo naelewa maana si ni mpya.
Ni mpya. Au kama kitu kipya ndio kinakuwa na madhara yake.
Basi nachukua hiyo hiyo.
Okay. Haya basi tuende, wewe unasema ni ipi? Sasa tuseme mwisho wa siku kwa kitu kipi hapa, kipi ambacho kinatakiwa kizingatiwe kwenye simu? Cha kwanza kuingia kwenye simu ni nini?
Hiyo simu mpya. Si ni namba?
Namba zinakuja na nini? Zinaletoka na nini? Namba zinaletoka na nini?
Laini.
Okay, hiyo line unayo?
Si nitanunua.
Okay, utanunua. Sasa dada yako akikupashia ya kwake tena unakataa. Yaani wewe huyu mdogo wako anakuwa ni kicheche sana.
Hapana.
Ehe.
Ni vitu tu vya kuchekesha chekesha tu.
Okay, sasa mwisho wa siku wewe kama mkubwa unaamua kwamba yeye ndo achukue hii hapa ni jipya ama wewe yeye achukue hii ya zamani ubaki na ipi?
Achukue tu hiyo mpya.
Achukue hiyo mpya.
Unampa kiroho safi.
Nampa.
Unaona na ile dada yako kakufuata wewe kwa sababu umeona wewe ndio mdogo amekusamea. Ama unataka ni vile nini eh?
Kawaida tu bro.
Kawaida tu.
Yeah.
Okay, niseme kwamba simu ambayo nimetoa ndio hii hapa. Unajua maneno yanakuwaga mengi. Mara alitoa nini tumeona kama kiboksi. Simu yenyewe ni mpya hii bro. Mtazamaji unavyotutazama, simu yenyewe ni mpya, so haiachani sana na hii ya dada yake, lakini ina aina tofauti kama unavyoiona. So hii hapa ndio uwezo ambao umeishia. Najua hata siku nyingine tutakuja kutoa tofauti na hichi, cause naamini hapa kuna vitu ambavyo vinakosekana, lakini Mungu ndo kila kitu na Mungu ndo muweza kila kitu. Hata siku nyingine tutatoa zaidi ya hii simu. La niseme kwamba mimi kama mimi nampa dada alafu ndo atakupa wewe. Okay? Simu hii hapa. Samahani kama nimekupashia mkono mbaya. Nampa zote alafu yeye mwenyewe ndo ataamua nakupa ipi. Unaelewa? Ila neno moja dada mtu kwa ajili ya wanaotutazama yetu angalau tunaishi na nini?
Cha kwanza mimi kusema ni tunashukuru sana kwa msaada wenu.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tutegemei,
Ndio.
ila kwa sasa hivi hata kama nilikuwa sina hapi kidogo inaingia.
Okay. Unaweza hata ukacheka kwa sababu unasema hata kama ulikuwa una happy kidogo, sasa mbona hata hujacheka toka interview ianze mpaka mwisho? Dogo vipi ama wewe unaweza kuna ni kumchekesha dada yako?
Ah, nachekeshaga sana sasa.
Okay.
Ah, wanachekaga sana.
Kidogo basi, kidogo basi sogea kwenye mic alafu uchekeshe kidogo.
Ah.
Naongea na wewe, naongea na wewe.
Hapo nyuma. Kwa hivyo kwa sasa hivi nishaona
Umeachana naye.
nimeachana navyo kivile. Kivipi? Maana sio utaweza ukaelewa vibaya, nimeachana navyo vipi?
Okay.
Kivipi? Unaona hapo wewe mwenyewe unacheka. Nenda nyumba hiyo, nenda nyumbani hiyo.
Okay.
Ni yani ni mojawapo wa kazi wangu.
Ndio, nenda nyumbani.
Nikikuwa mkazi ndo napigaga hiyo.
Okay.
Ya siwezi nikaionesha onesha watu wakaiozea.
Kila siku. Wakaiozea. Wakaiozea. Mwanangu hiyo sikati. Yende hivyo hivyo wakaiozea. Okay.
Wakaizoea.
Okay.
Yani unaona mambo kama hayo, yani kusahau Kiswahili kila binadamu tu anaweza.
Okay. Aya, naweza. Okay.
Unaona ndo hivyo.
Clam Vevo hiyo. Dogo Vevo.
Vevo, Dogo Vevo.
Okay, niseme kwamba asante kwa wewe ambao unatutazama. Nyuma ya kamera yupo mwanangu Kabaisa na aliyeko mbele yako anaitwaga Ashanti Mama Brandi aka mtoto wa Sina Hofu. So kama unavyoona, niseme asante na Mungu awabariki. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.